Yaani sasa kitu ambacho nimekiona kibaya, Bwana mtu nayemchukia sijui anabarikiwa na nani? Yaani ndio unaona naendelea kuchanua tu ili uzidi kupasuka, ili zidi kumbi. Yaani unawaza kwamba yaani mpaka unaweza ukalota, unawezeka amekufa. Mkikutana na kuambia asubuhi, Mungu wangu mzima wa afya, mzima wa afya, ndo anazidi kuimarika. Sasa mimi ninachokiona, mpende, tupendane tu. Tupendane tu, maana hata upendo unastiri wingi wa dhambi. Kwa maana nyingine, upendo unastiri wingi wa makosa. Kama nakupenda hata ukinikosea sitoona. Bwana tusaidie sana. Kama nakupenda hata ukinikosea siwezi nikaona hata siku moja. Bwana tusaidie, kwa sababu kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Sasa kama neno linasema mimi ni kiungo cha Mama Salome, si ndivyo neno linavyosema? Mimi ni kiungo cha Pastor Peni, mimi ni kiungo, yaani na kwamba kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo sasa ukija kuona huyu hapa kiungo chako ameangukia kwenye dhambi, huyu siyo yeye, ni wewe. Mko si kiungo cha mwenzake, si tuko kiungo cha mwenzake, yaani kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa huyu huenda sijui labda mimi ni sijui ni mkono ni nini kwenye kiungo cha Mfaume. Kwa ina maana kwamba atakapoteleza akaanguka, kumbe ni sisi wote. Sasa wewe uliyewahi kuona kwamba huu mguu umeteguka, inatakiwa uombee ule mguu, kwa sababu sisi wote ni kiungo kimoja. Sasa ndio maana utakavyokuja kuona sasa, muda mwingine kama mtumishi, muda mwingine utakuja kuona, kwa sababu hatujajua kwamba sisi ni viungo, sisi ni kiungo kimoja. Ndio maana sasa utakuja kuona matokeo. Matokeo yanakujaje? Unakuja kucheka, unaona mtoto fulani nakwambia sasa hivi, ile mimba ni ya pili ya hizo. Shetani anasema wakwako atazaa sita na wajukuu utabeba wewe. Kwa sababu yule kiungo cha mwenzio, kiungo chako umeona kazalia nyumbani, badala ya kusikitika umeanza mdomo. Umeona? Na bado shetani naye anasema sawa, wakwako wako wapi chekechea? Wanakuwa tu, wanakuwa tu, wanakuwa tu. Wewe utakuja kulia, yule mwenzi alishanyamaza. Jamani, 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 mimi wanangu. Unajiuliza, hukumbuki na shetani anakusaulisha yale uliyokuwa unaropoka kimya. Unaanza kemea pepo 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 pepo, mpaka vijana wanakuja kuwachomoa mabinti zako kiu unaona. Mwisho mpaka unalizia na ile hali. Lakini utakavyoona unasema jamani, jamani tumuombee fulani, sijui imekuwaje. Yaani unavyomwombea mwingine, yani ina maana kwamba yani ule ubaya unakuwa umeufukuza wapi? Kwako. Maana umekuuma. Umeona watu wa Mungu. Yaani tusije tukafurahia hata siku moja. Hata siku moja usije ukafurahia tatizo la mwenzio. Yaani ukilisikia, yani ugua moyoni, ione ile aibu ya kwake kama ni aibu yako. Bwana tusaidie sana. Uione kwamba ile aibu ni aibu yako. Bwana tusaidie sana. Kwa watu wa Mungu tuwe kitu kimoja, tuwe na umoja, tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba tumalizie hapo, tuweze kusimama, tuingie